Pengine hiki kinaweza ikawa ni kitu cha msingi kabisa cha kutuondolea hofu wale ambao tulikuwa tunadhani kwamba Vera Sidika ameingia katika muziki mguu mmoja, na inavyoonekana ni kwamba mrembo huyu wa nchini Kenya ameingia kufanya muziki kwa miguu miwili. Anafanya vizuri sasa hivi na wimbo wake unaitwa Nalia, unafanya vizuri sana YouTube, na kama unamfuatilia ama unafuatilia YouTube sasa hivi anafanya interview nyingi sana nchini Kenya katika vituo mbalimbali vya radio na TV akizungumzia single hiyo, lakini pia kinachoibuka zaidi ni kuhusiana na uhusiano wake na Otile Brown ambao umevunjika. Kwa kuwa sasa ameingia katika muziki kwa miguu yake miwili, ameonesha kwamba anaendelea kurekodi nyimbo. Ameposti picha katika akaunti yake ya Instagram ikimuonesha akiwa na producer wa WCB Lizer na kuandika, "Who is ready for my new single I did last week? Produced by Wasafi's baddest Magic Fingers, Lizer Classic. Maybe I should drop it. But hold up, let's get Nalia to 1 million views first. Hopefully 1M in 1 week. Click link on my bio." So anachozungumzia anasema kwamba nani yuko tayari kwa single yangu mpya ambayo nimerekodi wiki iliyopita, ambayo imetayarishwa na Lizer wa WCB, kwamba labda niachie, lakini kwanza subiri tufikishe views milioni 1. Yani video ya ngoma yake Nalia ikifikisha views milioni 1, basi anaweza akaachia ngoma yake hiyo mpya ambayo imetayarishwa na Lizer. So hii pengine ni ishara kubwa kabisa kwamba Vera Sidika ameingia rasmi kufanya muziki na pengine atakuwepo hapa kwa muda. Wewe unamuonaje Vera Sidika? Single ya kwanza waona kwamba inaonesha ishara huyu anaweza akaja kuwa mwanamuziki mkubwa na akafanikiwa katika muziki bila kuzingatia kwamba ni maarufu tayari? Tupia comment yako na subscribe kama kawaida kama hujafanya hivyo ili kupata taarifa nyingi zaidi.
Kuwa karibu na matukio ya burudani, gossip, lifestyle, michezo na mengine ya kufurahisha kwa kujiunga na SNS Sparking Conversation.